Sasa huyu bidada mume wake ni daktari. Siku moja usiku akiwa amelala akaota ndoto, ameenda kumtembelea mume wake hospitali, lakini alipofika hospitali akamfuma mumewe akiwa anapigana mabusu, sijui ni nini hiki wanafanya na mgonjwa. Hii mwanamke ilimchukua kinoma alivyoshtuka kutoka usingizini. Cha kwanza umeota mazingira ya mumeo anaofanyia kazi, alafu umemuota mumewe pamoja mumeo pamoja na mgonjwa. Yaani unaweza ukaanza kuhisi kuna kitu Mungu ananiambia mimi sijui ama vipi. Ndo akili ambayo mwanamke alikuwa nayo. Kulivyokucha asubuhi akamwandalia mumewe breakfast. So kuanzia pale baada ya ndoto, mwanamke alianza kumtizama huyu mwanaume kwenye namna kama anamchiti. Kwa nini mpaka ameota vile? Unajua unakula, ila mwanamke anavyokuangalia anakuangalia kwenye namna kama kuna kitu kinaendelea, ipo siku nitakuja kujua. Ikampelekea bidada mpaka usingizi akawa anakosa. Mwanaume amelala, mwanamke anaamka anaanza kutafakari ile ndoto. Anaona huyu mpuuzi ameshanifanyia vitu vingi vibaya mara ngapi, anayafanya mengi mangapi, ina maana huyu anafanya vitu vya ajabu huko nje, si ndio? Mwanamke kuna muda anatamani aibe simu ya mwanaume ili aipekue usiku mwanaume akiwa amelala. Bidada anakushauri si jambo zuri kabisa, maana unaweza ukajikuta unaacha mbachao kwa msala upitao. Ila sasa akijaribu kutoa password inashindikana. Simu yenyewe ni iPhone, password imebadilishwa. Sasa kitendo cha password pia kubadilishwa sio ile anayoijua, ikamtia mashaka zaidi. Mwamba akitaka kukurupuka usingizini anageuka, mwanamke analala chini, asije akafumwa na simu mkononi, akaulizwa simu langu la nini mkononi mwako. Binti alijaribu sana ila akashindwa, maana aliamini ukweli wa ile ndoto huenda kwenye simu angepata majibu. Umelala lakini mwenzako anahangaika, mwisho wa siku aje akupiga hata likisu la kolomeo akuue. Mwamba hana hili wala lile, asijue chochote. Kumbe mwanamke anavyomtizama mwanaume anamtizama kwenye namna ambavyo aliiota ile ndoto. Sasa leo mwamba alikuwa na session, ana mgonjwa, alikuwa mgonjwa sijui ana matatizo gani haya, maana kafunua kitovu kiko nje, anakichezea, anamwambia hapo vipi, unasikiaje hapo? Mimi sijui dada alikuwa anaumwa mbavu huyu. Ehe, mwanamke akaingia ndani, bobo. Jamaa anamwambia we ngoja, mbona unaingia ndani hivyo? Sio utaratibu. Kwa hiyo ndo mnafanya nini? Akamwambia tunafanya nini vipi? Hauoni kama niko na mna session na mgonjwa? So tunafanya nini unamaanisha kitu gani? Sawa, mimi ni mkeo, kwani siruhusiwi? Kwa sababu upo na huyu mwanamke mimi ndo siruhusiwi kuingia, siruhusiwi kuja kumuona mume wangu, nazuiliwa, si ndio? Haya ndo mambo unaokaa unafanya hapa. Kwa hiyo hebu fanyeni mnachokifanya, mimi nikiwepo hapa naona. Mwanaume anamwambia sio professional, haitakiwi kabisa, na kwanza unampigia mgonjwa kelele. Alimlazimisha mwanamke atoke nje, ni kinyume cha utaratibu. Akamwomba mgonjwa samahani kwa sababu kilichofanyika ni makosa kisheria, ni makosa pia kwa sheria na kanuni za Wizara ya Afya, hiki ambacho mwanamke amekifanya. Wivu na mkeo huko, lakini mwanaume anapokuwa hospitalini yuko sehemu nyingine kabisa. Mwanamke alileta noma kinoma, leta noma kinoma. Mwanamke akaona sawa, sio kesi, na kusubiri hapa nje. Wakati anaenda nje, mwanaume akamwambia mgonjwa, tanua miguu kidogo. Akamwambia we, atanue miguu ufanyeje? Niko hapa, naomba atanue miguu tuone wote. Akamwambia uone nini? Hebu ondoka bwana, acha mambo yako ya ajabu. We vipi? Mwanaume alimshangaa sana kwa sababu haijawahi kutokea. Ndo vitu vinatokea, yani ghafla. Kumbe mwanamke anaendeshwa na ile ndoto aliyoiota. Alafu akija akiangalia matukio na hii picha aliyolikuta likamchanganya. Mwanamke akatoka nje, sio kesi, akarudi nyumbani, anamsubiri mumewe. Mwanaume alivyorudi nyumbani hakuelewa kabisa. Na alimuuliza mwanamke, kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Umepatwa na nini? Una matatizo gani? Mimi niko ofisini unanifuata unafanya vitu vya ajabu vile. Haujui kama unaweza ukaniharibia ugali moto wangu. Uharibike tu, lakini mimi ni mkeo, nina haki na wewe. Nina haki ya kufanya kitu chochote ambacho nataka kukifanya. Kwa nini unanizuia? Akamwambia ngoja sasa nakuzuia kufanya. Kwani kitu gani? Mwanaume akawa amemind, akaona sio kesi, nisiendelee kubishana na wewe kwa sababu haitosaidia chochote. Ila alichokifanya akakata utepe na huyu mwanamke, akawa si mtu wa kuzungumza zungumza naye tena. Yaani hata ukipika chakula mwanaume hali yuko busy tu na shughuli zake, kwa sababu akiendelea kumlea huyu mwanamke huenda inaweza ikamletea changamoto, kwa sababu mpaka sasa hivi imeshaanza kumletea changamoto mpaka kazini kwake. Siku moja mwanamke akataka kutoka out na mmewe waende shopping, na kweli wakaondoka. Wakiwa wanarudi akakutana na mgonjwa wake.
Mgonjwa alivyokuwa anamkumbusha amkumbuke, mwamba hamkumbuki, baadaye wakakumbukana. Mambo yalikuwa mengi kweli. Unajua, nashukuru ulinisaidia, oh my God, jamani we ni mtu mwema, oh nilikumisi. Mwanamke akaona nini tena kinachoendelea? Dada tena kalivurugua kama kawaida yake. Kika happen hapa, mambo yalikuwa mengi, mikelele ya kutosha. Mwamba akaona utanidhalilisha. Karudi kwenye gari, mwanamke naye kwenye gari, wakarudi nyumbani. Mzozo ukaendelea tena. Haya yote ni ndoto aliyoiota mwanamke ndo anayoenda kuileta kwenye uhalisia. So akikutana na picha kama lile, anaona ndo yale yale ya kwenye ndoto niliyoyaota. Lakini kila mwanaume ambavyo alizidi kumwelekeza na kumrekebisha huyu mwanamke, bado mwanamke hakuelewa chochote. Mwanaume akaendelea kuwa bize, mwanamke akimuita walale, mwanaume haji, yuko bize, anafanya shughuli zake tu, kwa sababu ameshaona huyu mwanamke ni kama ni mpuuzi, maana ataniharibia hata ugali moto. Mchizi hata akiwa ofisini kuna muda anakuwa yuko off mood sana. Mwanae anamuuliza vipi, kwani inakuwaje? Anamwambia mke wangu, mwanangu pasua, anazingua big time. Yaani kuna vitu sijui mimi sijui hata na matatizo gani. Anaweza akaja hapa akanikuta na session na mgonjwa akafanya mambo ya ajabu, tunaweza tukatoka, yani mikelele tu, mikelele mikelele, alafu huwezi amini mwanangu, sina demu, sijai kumchiti, sina kitu chochote kibaya ambacho labda nishai kumuonesha yule mwanamke mpaka afikie hatua alofikia. Jamaa akamwambia sio unafanya nini? Mchizi akaona mimi nimeamua tu kukaa kimya, yeye afanye anavyotaka yeye, atajua mwenyewe. Kelele kweli ni za kutosha akirudi nyumbani. Na unajua mara nyingi wanaume vitu ambavyo hawapendi huwa hawapendi kelele. Sasa wanawake wakihisi kama unachepuka, anaweza akaanza kukuanzishia kelele, kumbe asijue ile kelele inakusababisha usiwe comfortable nyumbani kwako, inakufanya sasa utafute sehemu ukae ambapo utapata utulivu tofauti na kelele za mkeo nyumbani. Mwamba kuna muda nyumbani kwake alikuwa anaona kuna kelele sana, mpaka akawa anatamani basi hata apate sehemu nyingine ndo akae, maana nyumbani anaona kuna kelele. Leo mchizi akiwa yuko ofisini kwake, kuna mtu anakuja, ni ex wake. Ni muda mrefu sana hawajaonana, leo wameonana, walipiga story, walizungumza vitu vingi sana. Sasa ex kaisharudi kwenye usawa wa mwamba, yani walikuwa hawaonani, sasa hivi wanaweza kuonana. Mwamba akijumlisha na kelele zilizokuwa nyumbani, so kuna muda akawa anazungumza tu na yule ex wake, anamfuata ofisini, una changamoto gani, una nini? Mchizi akamwambia mimi nimeoa na mke wangu, sawa najua na mkeo. Ex akawa anataka waendelee kupasha vipolo. Ni kweli ni muda mrefu yuko naye, lakini analiona pengo lake na limeshindwa kuzibika. Anamtaka mwamba arudi kwake, ataendelea kuiba hivyo hivyo kwa sababu tayari ni mume wa mtu. Mchizi akamwambia hapana, na mke wangu nadhani si vitu vizuri. Endapo kama mke wangu akija kujua nitakuwa nimemkwaza na nimemuumiza pakubwa sana, kwa sababu yeye ananiamini sana. Mwanaume akawa anachelewa sasa kurudi nyumbani, anarudi amechelewa sana. Mwanamke anamsubiri, hali anamsubiri mchizi aje wale wote, lakini mchizi akifika anakuwa vile vile ampi ushirikiano kabisa mwanamke, kwa sababu mwanamke si analeta mieyusho. Mwanamke kuna muda basi ni kukandekande, anabidi aweze kujirudirudi, ajiwekeweke sawa, kwa sababu anajua anakoelekea ana uwezo wa kuja kumkosa hata huyu mwanaume. Mwanamke bado wivu ni mkubwa, anaweza akaforce kupiga video call aongee na mmewe, huku mumewe ana session na mgonjwa. Mwanaume kwa ajili ya kumridhisha mkewe anafanya vyote. Akirudi nyumbani, wakati mwingine simu yake inakuwa imeisha chaji, inakuwa ni kelele. Ulizima cha simu. Kwa nini ulizima? Ulikuwa umepita wapi? Ulikuwa na mwanamke wako, si ndio? Lakini mwamba unakuta hajapita sehemu yoyote, ila mwanamke tu ameshamtengenezea mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine yanamfanya mwanaume aonekane kama anachiti, kumbe mwamba hachiti. Siku moja mwanamke akakutana na shoga yake, wakabebana mpaka nyumbani. Wamefika nyumbani, akamweleza shoga yake juu ya changamoto ambazo yeye anazipitia, namna gani anahisi mume wake anamchiti, na sio anahisi, anasema mume wake anamchiti. Shoga yake akamwambia, sasa sikia, ili nikusaidie, nipambanie kwa mumeo nipate kazi. Nikipata kazi kwenye ile ofisi anayofanya kazi mumeo, itakuwa ni rahisi mimi kukupa matukio yanayoendelea. Kwa mimi nitakuwa kama kameramani ulioniweka pale. Kwa hiyo nipambanie kwa mumeo mimi nipate kazi, kwa sababu huu naye ana taaluma ya UNESCO, hiyo ni rahisi kuajiriwa sehemu moja. Mwamba amerudi amemkuta hapa, lakini huyu mwanamke anavyoonekana ni kama anamtolea macho shemeji yake. Unajua wale marafiki ambao ana uwezo wa kukupoteza uingie mkenge umpoteze mumeo alafu yeye amchukue, ndo huyu sasa.
Na alivyoingia akamkuta mwanamke mwenyewe kichwa panzi, anamwambia vitu vya ajabu. Mwanamke akaona sasa mimi nitakushauri vibaya mpaka hii ndoa ishindikane. Na kweli alimshauri vibaya kweli, alimshauri hovyo kiasi kwamba yeye anachokitaka ni hii ndoa, ahakikishe siku moja hii ndoa inashindikana. Sasa huyu ex naye ana force. Leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mwamba, ex anaijua, kamletea maua hapa na vizawadi, amekuja kumuishi siku ya kuzaliwa. Wanazungumza wasiende mbali, mkewe kaleta keki. Sasa mkewe anamjua ex wake na huyu mwamba, wakati wanaanza mahusiano, si anamjua huyu bidada, hiyo bidada hakuwepo nchini, amerudi. Mwanamke alikuwa hajui kama bidada amerudi na imekuwaje mpaka amekuja. Kwa kumbe ule wasiwasi nilokuwa naupata mume wangu anachepuka ni kweli. Leo nimemkuta na ex wake, akamuita BFF wake akamwambia, oya, leo nimeenda kumpelekea mume wangu keki kwa ajili ya kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Huwezi amini, nimemkuta yupo na ex wake, na ex wake amemletea vimaua. Ina maana wanawasiliana na ex wake, bado wanapendana. Oh, shoga yangu, wanakulana. Hakuna namna yoyote utamkuta mtu yupo na ex wake alafu hakuna chochote kinachoendelea. Vitu anavyokufanyia mume wako sio vizuri. Mume wako anakuchiti, anatoka na huyo ex wake. Sasa mwanamke alimwambia kwenye namna ya kumtia upepo, alimjaza upepo ili afyatuke kimlambe, nafasi yake ni kama anaitamani. Mwanamke tayari ameshaona anachitiwa, si ndoto tena, bali ni maono Mungu aliamua kumfunulia. Kuna muda hata mwanaume akitaka wakitupe, mwanamke anajifanya amechoka, ili mradi tu amkwepekwepe mwamba, maana tayari ameshaona mwamba ni kama anamchiti. Mwamba akiwa anaenda kazini, mwanamke yuko nyuma kwa nyuma anamfuatilia ili aone akitoka kazini anapita wapi. Anarudisha majibu kwa BFF wake, nimemfuatilia lakini sijaona, hajaenda sehemu yoyote, ameingia tu ofisini, alivyotoka ofisini amerudi nyumbani. Huyu anamwambia ngoja, wewe utakuwa hujamfuatilia vizuri, au ameshajua kuwa unamfuatilia ndio maana hapiti kokote. Mwamba akitoka, mwanamke anang'ata nyuma na gari, anamfuatilia ili aone mwamba anaenda wapi. Kuna sehemu mwamba alipitia, akashuka, akaingia, akatoka, akarudi kwenye ndinga, akaondoka, akarudi, akaenda restaurant moja apate chakula. Alivyofika pale ili apate walau breakfast, ghafla mkewe naye akaja. Sasa alikuwa akimfuatilia. Mwanamke alivyokuja akasimama nje, akawa anamtizama amekaa na yule ex wake wanakula pamoja. Mwanamke alirudi nyumbani roho inamuuma. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale wakati anazungumza na ex wake, mwamba alikuwa anamwambia ex wake kumfatafata vile hapendi, kwa sababu ye ni mume wa mtu. Vipi ikitokea mkewe akaona vile, anaweza akatengeneza picha mbaya wakati yeye hayuko hivyo. Anamkwepa ex, hataki kabisa yale mazoea, anaomba vile mazoea yafe. Mwanamke ameona kwa mbali, akaona wako kwenye mapenzi na pale walikuwa wanajipongeza. Mwamba anarudi nyumbani, anamkuta mkewe alivyolegea. Mwanamke amenyongea kweli, hataki hata kuzungumza naye kabisa. Mwanamke anaona anachitiwa, mwanaume huyu amekuwa ni msaliti. Mwamba anapigiwa simu, anasema yes, naweza nikaja, kuna shida yoyote. Mwanamke anajua huku anakoenda anaenda kukutana na ex wake, si ndio? Akampigia shoga yake akamwambia njoo twende tukafumanie, kuna sehemu ameenda huko cha kufanya tukafumanie. Shoga yake akamwambia wewe mtafute huyo mwanamke kama unapajua kwake, nenda kamkunyuge, piga kweli, unahangaika na mmeo wakati mwanamke unajua wapi anapoishi, kampige. Mwanamke alienda alimpiga kweli yule ex wa mumewe, piga sana, piga sana. Mwanamke akapelekwa hospitali akiwa na hali mbaya sana. Mwamba kesi imekuwa kubwa sana kiasi kwamba yeye ndo analetewa malalamiko, mke wake ameenda kufanya vitu vya ajabu. Anakuja kumfokea mkewe, kwa nini afanye hivyo? Kwa nini aende umbali kiasi hicho? Mwanamke anasema unataka nifanyeje? Nimewafuatilia, nimewaona, bado unatoka na ex wako alafu unaniona mimi kama zoba, si ndio? Sikia, yule mwanamke niko tayari kumpiga hadi nimuue. Unasema eti nimempiga, kumbe bado anapumua. Mbona unakuja kuniletea taarifa mbaya? Nilitaka uje uniambie nimemuua, kumbe bado anapumua. Yuko wapi niende nikammalizie? Jamaa akamwambia umechanganyikiwa, utaniharibia hata karia yangu kabisa. Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Kwa unataka ukampige pale hospitali ili iweje? Ili mimi nifukuzwe kazi, si ndio? Ulizike. Mwanamke akasema usinipige biti. Unaniambiaje sasa? Kwa unataka iweje? Mwanamke akamwambia kama vipi baridi, mimi niko tayari kufanya kitu chochote. Ukageuka kuwa ugomvi hapa. Mwamba hakutaka kabisa kelele na mkewe, gentleman kabisa. Akampisha mwanamke anaongea, mwamba akasepa aendelee na utaratibu wake.
BFF anakuja, wanaendelea kushauriana, asijue BFF anamjaza upepo. Na kuna app akampa, akamwambia akiitumia hiyo app ana uwezo wa kuhaki simu ya mumewe na akajua mienendo na kila kitu ambacho mumewe anafanya. Na mwanamke kweli akajaribu kuihaki simu ya mumewe akiwa amelala usiku ili aone nini mumewe anafanya, kipi kinachoendelea, ila bado hakufanikiwa kuihaki. Kumbe asijue BFF wake alikuwa anamlia tu timing, matukio yawe mengi aende akamripoti. Leo amekuja kwa shemeji yake, anakuja kumwambia awe makini na mkewe. Mkewe ameihaki mpaka simu yake. Mkewe anafanya vitu vingi vya ajabu. Mkewe ni mtu ambaye ana uwezo wa kumharibia kabisa karia yake. Hebu ajiangalie kijana, amesoma, anapambana na ajira, alafu mkewe anakuja hospitali, kuna muda anataka kupiga wagonjwa, atamharibia maisha. Ni bora angalia wanawake ambao wana focus kuliko kuchukua mwanamke umemweka ndani afanye kazi yoyote, kazi yake ni kutaka kukuharibia tu future yako. Hivi unajua kuwa kila unachokifanya mkeo anakufuatilia? Unajua kuwa mkeo anakufuatilia kokote unakoenda, yupo nyuma na gari anakufuatilia kuone unaingia wapi, unatoka wapi. Mwamba alivyorudi nyumbani alimind kinoma na akamwambia mwanamke, kumbe mimi naishi na wewe, kumbe unaniona mimi hivyo, nalala unachukua simu yangu unaanza kunikagua, una haki mpaka simu yangu, ili iweje? Ili ufanye nini? Ili nini kitokee? Kumbe ndo akili yako inavyokutuma. Mwanamke sasa, kwa unataka nifanyeje? Nilikuwa nalinda mali yangu. Jamaa akamwambia oho, kwa kumbe unaniona mimi na kusaliti. Baridi. Mchizi akaondoka nyumbani, hakurudi. Siku ya kwanza ilikuwa siku ya pili, ikawa siku ya tatu, hakurudi. Potelea pote. Kumbe ndo mwanamke uko hivyo, namna anavyompenda huyu mwanamke, hajawahi kufanya kitu cha kijinga, alafu kumbe mwanamke ndo anavyomchukulia. Binti akamuita shoga yake na akamwambia, nimejua kila kitu. Umeenda kumwambia mume wangu kila kitu ambacho ulikuwa ukinishauri mimi nifanye, si ni ushauri wako? Huyo akamwambia, kwa ulitaka nifanyeje? Unaniita mimi nikusaidie nini? Ulitaka nifanyeje? Kila kitu kizuri unacho wewe, ulitaka nikuachie? Na ni kwamba yani mimi ungejichanganya kidogo, huyo mwanaume ningemchukua. Akamwambia kumbe wewe ndo rafiki, si ndio? Akamwambia kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Ulitumwa mambo ya ndani uyatoe nje, ulitaka tukushauri nini? Sisi ni wazazi wako. Wewe mwenyewe unakuwa na mume, mwanaume anajiamini, mwanaume ni mwaminifu, unashindwa kutuliza mapepo, unaleta mawenge. Sasa hivi unaanza kulalamikia watu. Ulitaka tukushauri kitu gani? Mwanamke akaona hapa mambo yamekuwa mengi. Mwanaume ana wiki ameondoka nyumbani, yuko wapi? Na shoga yangu maneno anayoniambia hayo, usije wakuta amemchukua mwanaume ameenda kumfungia huko. Ikabidi awaite wazazi waje wamsaidie. Wazazi wamekuja, wanamtega mwamba, atakuja wazungumze, atakuja, mwamba hatokei. Binti alivyokaa kwa muda ikabidi tu afunguke amwambie mama yake, maana huyo alokuja ni mama yake mzazi. Amwambie ukweli kinachoendelea, yeye na mume wake hawako sawa, kuna vitu ameletaleta wivu wa kijinga, mwisho wa siku mpaka mwanaume ameondoka, harudi nyumbani. Mwanamke alienda mpaka akakata moto, kuna siku alizimia, yaani pressure imepanda mpaka amezimia. Alivyoletwa hospitali ndo akapata nafasi ya kuonana na huyu mwanaume wake, na hapo ndo mama mkwe akapata nafasi ya kuzungumza na mkwewe. Alimuomba sana, alichokifanya binti yake sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana. Amemdhania mwenzie, kumbe mwenzie hayuko hivyo. Mwisho wa siku imeleta mgogoro, na binti kumbe aliwahi kuambiwa na mama yake, wanaume usiwaamini, kila mwanaume anachiti, hakuna mwanaume alotulia. Kwa binti alikuwa akiishi na mumewe akiwa na ile nadharia kichwani kuwa kila mwanaume anachiti, hakuna mwanaume aliyetulia, kwa sababu mama yake alikuwa akichitiwa sana na baba yake. Yaani wazazi walikuwa wakichitiana hivyo, wakaambukiza watoto, watoto wakaamini kila mtu anachiti, kumbe wanaume wanabadilika. Mama ikabidi amwambie binti yake, wanaume hutofautiana, sio kila mwanaume anachiti, kuna wanaume wengine wana upendo wa dhati. Naomba tu mwanangu, msamee binti yangu, alikosea sana. Mchizi anasema sijawahi kuwaza, sijawahi kufikiria kama naweza nikamchiti huyu binti, nampenda sana mke wangu. Kwa nini nisababishe kelele, nivunje amani nyumbani kwangu mimi mwenyewe? Nimekuwa nikilinda sana amani iwepo, lakini binti yenu amekuwa mkorofi sana, amekuwa akinifokea sana, nimekuwa nikijizuia, anakuja mpaka anataka kuniharibia kazi kwa vitu ambavyo sifanyi. Mwanamke ilibidi awe mpole, aliomba sana na akasema maneno ya kuambiwa, kusikiliza maneno ya watu TikTok huko tunaambiana mwanaume akilala fanya hivi fanya hivi ili ujue kama anakuchiti, na mimi naenda lesi nafanya hivyo, kumbe nisijue na iharibu ndoa yangu. Hatimaye TikTok wanatengeneza content, mimi naharibu ndoa kwa ajili ya content ya mtu aliyokuwa anataka viewers tu. Tusameheane jamani.
Akaomba msamaha, mwamba akamsamehe kwa sababu alikuwa anampenda, wakaendeleza maisha yao. Ewe unaendesha maisha yako kupitia ushauri wa TikTok, ukae ukijua watu wa TikTok ni content creators, wanatengeneza content ili wapate views, watengeneze pesa. Wewe unatumia maudhui yao kuja kuendesha familia yako, kinachokukuta unageuka kuwa content kwenye ndoa yako we mwenyewe.